AK Mzalendo TV, heshimu maamuzi yako.
Mambo vipi? Naitwa Albi Classic aka Nengeboy na so hivi tupo kwenye TV za aka Mzalendo TV na tupo msibani Tennessee, msiba wa mama aliyetuacha, mama yetu mpendwa ambaye anaitwa kwa jina la Mmbanga, Milingita, na hivi ndo tunakaribia kwenda malaloni kwenda kumzika, na hisi mtapata video kamili, video ya ibada, video mpaka ya mazishi, yote mtaipata kwenye TV ya aka Mzalendo TV. Na usikose kusubscribe, kulike na kucomment video yetu. Asante sana. Kwa majina naitwa Albi Classic na kwenye kamera ni mwenyewe The Boss aka Mzalendo TV pamoja na King Cascaldo. Yes, yeza. Asante sana. Inna lillahi wa inna lillahi.
Amini, hapa duniani sote tuwapitaji. Nimeamini, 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 hii dunia sote tutaiacha. Vifo vinavyotokea duniani ni vifo vya ajabu na kutisha. Kifo, watoka wapi? Kifo, watoka wapi? Wawachukua watu wetu bila hatia, wawachukua binadamu bila hatia. Kifo, unaishi wapi? Kifo, unatoka wapi? Umewachukua ndugu zetu, umewachukua baba zetu, umewachukua mama zetu, kaka zetu wameacha wake zao. Kaka dada wamekuwa yatima, wameachwa na wazazi wao. Ewe kifo, watoka wapi? Ewe kifo, umeumbwa na nani? Kifo, watoka wapi? Kifo, watoka wapi? Wawachukua watu wetu bila hatia, wawachukua binadamu bila hatia. Kifo, kifo, kifo.
Lakini mtu mmoja tu alikodi tu amjisikia hata haya.
Ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Amen.
Amena.
Reverend Basomba tuongoze kwa maombi. Reverend Basomba tuongoze kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme na Mungu wetu, nasimama mbele zako kwa ajili ya shida na msiba ambao tulio nao. Kabla ya kuanza ibada zozote zile kwa ajili ya mazishi ya dada yetu aliyetuacha, tunakualika uje ushirikiane pamoja na sisi, mambo yote yatembee katika amani yako kupitia jina la Yesu, amen.
Amena.
Lakini ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi mwenyewe, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Ayubu sura 19 mstari wa 25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena tuwezi kutoka na kitu. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nanyi niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tuendelee na wimbo mfupi na
Hapa duniani sote tu wapitaji. Nimeamini, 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 hii dunia sote tutaiacha. Vifo vinavyotokea duniani ni vifo vya ajabu na kutisha. Kifo, watoka wapi? Kifo, watoka wapi? Wawachukua watu wetu bila hatia, wawachukua binadamu bila hatia. Kifo, unaishi wapi? Kifo, unatoka wapi? Umewachukua ndugu zetu, umewachukua baba zetu, umewachukua mama zetu, kaka zetu wameacha wake zao. Kaka dada wamekuwa yatima, wameachwa na wazazi wao. Ewe kifo, watoka wapi? Ewe kifo, umeumbwa na nani? Kifo, watoka wapi? Kifo, watoka wapi? Wawachukua watu wetu bila hatia, wawachukua binadamu bila hatia. Kifo, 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 kwenu nyinyi binadamu amini. Hapa duniani sote tu wapitaji. Nimeamini, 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 hii dunia sote tutaiacha. Vifo vinavyotokea duniani ni vifo vya ajabu na kutisha. Kifo, watoka wapi? Kifo,